Yes, mambo vipi watu wa Mungu? Mnaendeleaje? Natumaini mko salama, natumaini Mungu anawaonekania, natumaini Mungu anawalinda. Mimi nimekuja kwenu hapa nikisema nijaribu ku analyze mambo fulani ambayo yanaendelea kwa True K Pastor Jay. Waswahili wanasemaga sikio la kufa alisikiagi dawa, linaendaga kusikia likishakufa ndo linasikia. Unajua, ukipambana na mtumishi wa Mungu, ukitaka kupigana na mtumishi wa Mungu, usifikiri kwamba utafaulu. Hautafaulu. Huyu ndugu yetu, au tuseme huyu, tutamwita ni ndugu yetu, ni mpendwa wetu, hatutamtupa. Huyu anaitwa OT, japo ni gaidi, anajitahidi sana kadiri awezavyo ili aweze kushindana na mtumishi wa Mungu Elijah na mtumishi wa Mungu Pastor Jay, Officer Alex. Amesahau kama hawa watu anaopigana nao wanatumia nguvu za Mungu. Wanatumia Roho Mtakatifu. Wao hawapigani, bali anayepigana ni Yesu Kristo. Yeye aliyesema vita si vyetu, bali vita ni vyake yeye. Sasa huyu bwana OT huyu amejigamba sana. Nimeona video yake moja akijigamba sana. Alafu aliposahau akasema tutapigana kiroho. Hivi vita viko spiritually. Alisema haya maneno kama umefuata video. Sasa amesahau kama hivyo vita viko kiroho, amesahau kana kwamba Mungu ni roho. Amesahau Mungu ni roho. Akisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza kinatuonyesha Mungu ni nani. Sasa yeye anataka kuja kupigana na mtu aliyemvaa Mungu mzima mzima. Kwa sababu ukisema Pastor Jay ni mpakaliwa mafuta wa Mungu ambaye Mungu yuko ndani yake anafanya kazi. Ukizungumza mtumishi wa Mungu Elijah ni amemvaa Mungu mzima mzima. Yeye anataka kwamba akapambane na hawa watu kiroho, akitegemea kwamba yule anayemuita kama ndio mayai mbichi, mayai mbichi. Amesahau kama mayai mbichi huyo huyo alikuja wakina Pastor Jay walipokuwa kule mission kumwokoa Kibee, alikuja kuwavamia wakina Pastor Jay usiku, na huyo mafingumu akapigwa prayer ya nguvu akakimbia kama ndio mayai mbichi, kama mayai mbichi akakimbia. Sasa mtu kama na huyu, wewe bado unaendelea kupambana naye tu OT. Unajua masikio au sikio la kufa alisikia kidao.
Labda saini zote hizi ambazo zinatendeka wewe hauzioni, wewe hauzioni. Umetegewa na mwanamke, umekamatwa, umekula kichapo, wamekufunga kwa muda wa almost 2 days mpaka wamemuokoa Kibe. Haya yote haikuambii OT, haya yote hayakuambii kama hawa watu wamekushinda nguvu. Hiyo kiroho unayosema, auoni tu hawa watu wamekushinda nguvu kiroho. Haya yote tu hayajakuambia au hayajakuaminisha kana kwamba OT niko nazungumza na wewe. Hayajakuambia tu kama hawa watu wapo kiimani zaidi kuliko wewe. Aliyekuambia mganga ana nguvu kuliko Mungu ni nani? Kwa sababu huyo mganga anatumia hiyo mitishamba. Hiyo mitishamba imetengenezwa au imeumbwa na yule unayetaka kupigana naye ambaye ni Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine unapanda kiburi sana, unajiinua. Hata tukushauri tu OT, neema ingaliki. Unaona? Neema ingaliki. OT, neema bado iko. Ungali na muda wa kutubu. Angalia tu bosi wako leo alivyokukunguta, huyo taikuni. Angalia tu alivyokuchapa mangumi akakuangusha, na hivyo hivyo ndivyo atakavyokuua. Hivyo hivyo ndivyo atakavyokuua. OT, hivyo hivyo alivyokupiga leo ndivyo siku moja utasikia bastola ya kichwa unapigwa na unakufa. Kama angekuthamini, angechukua maelezo yako kwa heshima, lakini kwa sababu hakuthamini anakuona wewe ni kama, yani you are there just for money. Anakutumia kuua watu, anakutumia kutoa kidney za watu, yeye anatajirika na mali za damu. Unachukua dhambi za watu wasiokuwa na hatia, unamwaga damu zisizokuwa na hatia. Utakufa vibaya OT, utakufa vibaya. Kumbuka, unayepambana naye unapambana na Mungu, au pambane na wanadamu. Na vita vya Mungu ni vikali mno. Mungu akiamua kukuadhibu, atakuadhibu vikali sana. Bado unajipa moyo kwa sababu unaona una nguvu, unapumua pumzi ya bure, lakini siku moja Mungu atachomoa hiyo pumzi yake pap. Ushaona taye baskeli, eh? Ukitoa ile valve, ile sehemu wanaofunga ile upepo ile, ukitoa ukachomoa tu paf, unaona ule upepo unachomoka mara moja. Kwa Mungu akichomoa kale ka upepo ndani yako tu, akakachomoa tu pfu, ndipo utajua haya yote unaoyafanya yana muda wake. Ndipo utajua yote unaoyafanya kwamba ulikuwa unafanya upuuzi tu.
Unasikia ndugu OT? Na wewe unayefuatilia na kuangalia haya matukio OT anayoyafanya, ujifunze uache kupambana na watumishi wa Mungu, kwa sababu ukipambana na mtumishi wa Mungu ni kama vile unapambana na Mungu. OT, Sauli alikuwa gaidi kukuliko wewe. Sauli aliwatesa watumishi wa Mungu, aliua watumishi wa Mungu, alifanya anasa za kila namna kuliko wewe OT, ambaye unavuma leo OT na unajitapa kabisa, unajigamba mimi OT. Lakini siku moja Sauli alipopanga safari ya kwenda kuwatesa watumishi wa Mungu, alikutana na uso wa Mungu. Mungu alifanya nini? Mungu alimbadilisha. Na huyo Sauli alipata neema kwa sababu Mungu alimpa neema ya kubadilisha maisha yake. Ulivyokamatwa na Afande Alex, wewe OT, usifikiri kana kwamba ulikimbia kwa nguvu zako. Afande Alex alikuwa na uwezo wa kukushoot na akakumaliza. Ulivyokimbia usizani kana kwamba ni ujanja wako. Hapana, Mungu alikupa nafasi. Mungu alikupa nafasi ya wewe kuishi tena. Na kukupa kwake nafasi, anatamani wewe uende ukajichunguze, utubu. Umepewa neema kwa sababu walikufunga na walikuwa na uwezo wa kuchoma hata kisu na wakakutupa hata porini, lakini hukubahatika kufanyiwa hivyo. That means Mungu alikupa nafasi OT. Lakini hii nafasi uliyopewa, kuna siku ambayo inakuja utaitafuta, hautoipata tena. Ninaongea na wewe OT. Kuna siku ambayo utatafuta hiyo nafasi OT ya kutubu tena, utaikosa. Utatafuta nafasi ya kuachiliwa au ya kukimbia au kutoroka ulivyotoroka. Utatafuta hiyo nafasi OT, au utaipata. Kwa nini? Mungu bado anakupa neema. Mungu bado anakupa nafasi. Unavyowatesa watumishi wake, usifikiri kana kwamba wewe utaishi milele. Na kifo chako ndicho cha muhimu sana, kwa sababu sote tunaishi maisha ya kuyaandaa vifo vyetu. Ukiandaa maisha yako vizuri, ufalme wa mbinguni ni wako. Lakini ukiandaa maisha yako vibaya, jehanamu ya milele inakusubiri OT. Wewe ni kijana mzuri sana OT. Ni kijana mzuri. Unaonekana kwanza ukipata kazi wewe ni mchapakazi mzuri, kwa sababu haulali, unahangaika huku na huku ukihangaika kuwatesa watumishi wa Bwana. Hiyo energy unayoifanya kuhangaika huku na huku, ungeitumia kuhangaika kuutafuta uso wa Mungu. Mimi nakuambia Mungu angekubariki sana, kwa sababu una energy sana. Yaani una energy sana. Wewe ni mchapakazi. Na kama wewe ni mchapakazi, hebu badilisha maisha yako OT.
Ukikutana na uso wa Mungu utapigwa pigo kali. Kama ninavyokuambia, bado unakimbia kimbia kufanya kazi ya Mungu, lakini neema ingaliki kwa ajili yako. Acha kucheza na watumishi wa Mungu OTI, utaregret hayo maisha, si ndio? Na wewe ndugu yangu unayefuatilia hivi vipindi vinavyoendelea, nasema kila siku vikufundishe jambo. Usifananishwe na OTI, kwa sababu umeona mwenyewe anajigamba kupitia waganga, lakini anapokutana na uso wa Mungu anapigwa mjikuno, anajikuna mwili mzima, na mpaka hapo yeye hajajua kama kana kwamba Mungu anamtaka. Farao alijigamba sana. Farao alijigamba sana. Musa alivyobadilisha fimbo ile kuwa nyoka, na yeye akasimama akabadili fimbo kuwa nyoka. Alitumiwa maujumbe ya kila namna Farao, lakini hakutaka kusikia. Matokeo yake majeshi yake yote yaliangamia wakiwafuata wana wa Israeli. Na mimi ngoja nikuambie, tunakutumia maujumbe OTI, tunakushauri. Mungu anachukizwa na unayoyafanya. Ni wakati wa kubadili maisha yako. Kama hautaki, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Utakufa vibaya. Familia yako itakufa vibaya. Kwa sababu unazozifanya ni dhambi ambazo zitaletea hata kizazi chako shida. Ni dhambi za asili, ndio hizi mnazozisikia. Ndio dhambi ambazo hutembea kizazi hata kizazi. Haya OTI unayoyafanya. Sina mengi, ni hayo tu mpendwa uliye unayetazama. Chukua fundisho na ujifunze. Maisha yenye raha na furaha yako ndani ya Yesu. Angalia, OTI anapata pesa, analipwa pesa. Angalia, anaomba nipatie ni pesa niende kunywa, anapewa 100,000 ya kwenda tu kuenjoy maisha. Anapata pesa, lakini imagine analala kwenye msitu. Anapata pesa, hata nguo ya kubadilisha nguo anashindwa. Angalia anavyofanana uchafu. Na uangalie watu walioko ndani ya Yesu hawafanani uchafu. Utamuona Pastor Jay kila siku yuko smart, tai yake iko shingoni, amepiga kitoko vizuri, anabadilisha nguo. Afande Alex anabadilisha nguo. Mwangalie yeye OTI. Tunakuonea huruma OTI. Kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel hii, subscribe, like na ucomment. Mungu atakubariki sana. Si ndio? Bye bye.